Msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo INSPECTOR MOCKO, MLINZI KUTOKA JELA. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Beyonce mtoto wa Mzee Rendo alikuwa amewasili makaburini kwenda kucheki kaburi la Mercy binti Zongo. Na wale jamaa ambao walikuwa wamempeleka kwenda kuona kaburi wakawa wanabisha kwamba huyo mtu alishakufa, lakini baadaye akamuonesha picha na picha hiyo ikawa imezua kizaazaa. Watu wakasadiki kwamba kweli Mercy aliwahi kuwa kwenye mahusiano na mwamba huyo pichani, ingawaje yalikuwa ni mahusiano ya muda mfupi. Kutokana na historia kadha wa kadha za udanganyifu wa kifo, rekodi ambazo zimembeba Mocko, jamaa hao wakawa wamejikuta akiamini pengine kilicho kimefanyika kwa Mocko enzi zile ndicho kilicho kimefanyika kwa Mercy. Hii imeshakuwa ni issue. Nataka kwenye hivi ili tuwe sambamba. Pesa kwangu sio tatizo jamani. Nitawapa pesa nyingi sana kama mko tayari kushirikiana na mimi. Nitakwambia kwa nini swali nimelivalia njuga pindi tu ushahidi wangu utakapokuwa umekamilika. Baada ya ukimya mfupi, Beyonce alizungumza. Unataka kusema nini mrembo? Akauliza. Hakuwa mwepesi wa kutoa jibu kwani alifikiria itakuwaje kama jamaa atashindwa kumuunga mkono kwa hicho alichokuwa anataka kukifanya. Hata hivyo akapiga moyo konde na kueleza. Nataka tuvunje kaburi. Huenda tusikute dalili za uwepo wa mwili. La kama tutakuta mifupa mikavu baadhi ya marehemu, basi ichukuliwe baadhi ikapimwe DNA. Wow, hapo ndipo tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 7, twende pamoja katika sehemu ya 8. Mtunzi akiwa ni Alex wa Mirazo King. Kinasimuliwa nami director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix na application SMX App. WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea na sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Isho kufuka kaburi ikawa ni habari nyingine upande wao. Wakatazamana kwanza kisha wakawa wamerudisha macho yao kumtazama Beyonce. Baadaye wakawa wameomba nafasi kidogo ya kutaka kukaa faragha ili waweze kufikiria jambo hilo. Na Beyonce akawaruhusu. Huko kando sasa wakateta. Unaonaje hili wazo? Upande wangu sioni kesi juu ya hili, cha muhimu tunachoangalia ni pesa, tuna si vinginevyo. Hata mimi pia. Kwa hiyo fresh, tukubali si ndio? Ya, tukubali tu. Poa poa. Wakarudi pale alipokuwa Beyonce wakakili kukubali jambo hilo. Lakini pia wakawa wamefikiria ipo haja ya kuweza kumshirikisha mlinzi wa makaburi hayo, wakamtaka Beyonce amalizane naye kwanza ili kazi isiwe ngumu upande wao. Akawatoa shaka. Kabla ya safari kurudi jijini, alikutana na mlinzi yule ana kwa ana. Aliitwa Mzee Mkechwa. Nahitaji kufukua kaburi mzee. Baada ya shukrani zote za kuwakaribisha tangu awali, Beyonce alizungumza maneno hayo. Kivipi binti? Akauliza Mzee Mkechwa. Nataka kaburi livunjwe, kuna kitu nataka kukijua juu ya marehemu aliyekuwa amezikwa kwenye kaburi lile, alijibu Beyonce. Wakati Mzee Mkechwa akiwa anajingatangata kwa kuongea, binti huyo akawa ameongeza na kusema, nitakupa pesa wala usiwe na shaka. So kiasi gani utatoa? Akauliza mzee huyo. Ungetaka pesa kiasi gani wewe? Akauliza badala ya kujibiwa. Mimi nataka 300,000 tu. Alijibu, sawa, nitakupa mara mbili ya hiyo, akisema Beyonce kisha kuelekea kwenye gari yake. Bodyguard akawa amemfungulia mlango mrembo huyo akawa amezama ndani akiwa sambamba na wale jamaa kwenye gari moja. Kwa kazi itafanyika. Wakiwa wako ndani ya gari, Beyonce kama ageukia na kuuliza swali hilo. Ya, ndo hofu. Alijibiwa kwa ufupi tu. Basi kwa sasa hivi ningependa kupajua alipokuwa anaishi. Baada hapo tutakutana wakati mwingine kwa ajili ya shughuli yetu. Ama vipi? Ah, wewe tu dada, sisi tupo tunakusikilizia wewe tu. Asanteni sana. Lakini pia vipi kuhusu yule piga naye picha? Mbona kama mnamtambua hivi? Hakuna sehemu mtambue kiumbe. Ila hata hivyo walikuwa mapacha. Mmoja alikuwa ni mtu mpole na mwenye hofu ya Mungu, lakini mwingine alikuwa ni namba chafu. Hata hivyo ni vigumu kuwajua wakiwa wako pamoja, maana wanafanana sana. Ingawaje picha atakuwa ni ya namba chafu. Mocko, muuaji mwenye tabasamu. Mwamba ulioshindikana ndani ya hii nchi. Alijibiwa na mmoja kati ya jamaa wale. Alifurahi pindi alipokuwa anamdadavua Mocko. Nini? Kwa nini muuaji sasa? Akashtuka Beyonce. Jamaa yule yule akawa amemjibu. Ukiona ubaya mara, ujue kabisa amori tangulia. Una maana gani wewe mkaka? Ni rahisi sana kuweza kunielewa. Mocko au muuaji mwenye tabasamu alifanya mauaji kwa sababu ya. Okay, na vipi kuhusu mdada? Na ni Mercy? Ndio. Awe alikuwa ni mchumba wake tu. Zogo likashika hatamu. Hata hivyo lilikoma baada ya kufika mtaa ule ambao Mercy alikuwa amewahi kuishi akiwa na wazazi wake. Ujio wao uliweza kuzua taharuki. Wapo waliokuwa wanadhania kwamba huo ni msafara wa kigogo mkubwa serikalini ambaye alikuwa amekuja kusikiliza kero za wananchi, lakini pia kuna waliokuwa wamefikiria kwamba yamkini ni msanii mkubwa na maarufu aliyekuwa ameingia mtaani hapo. Sintofahamu zao zilikoma baada ya kumwona binti mrembo Beyonce ndiye ambaye alikuwa anatembea kwenye gari huku akiwa analindwa na walinzi. Ilipo nyumba marehemu Mzee Zongo gari haziwezi kufika, hivyo basi wakaziacha na kutembea kwa miguu kuifuata nyumba ile.
Mwendo dakika chache walifika, walikuta baadhi ya ndugu, hasa hasa dada yake Zongo ambaye alikuwa ni shangazi wa Mercy, ndiye alikuwa amebaki kurithi nyumba. Kwa mbali sana Beyonce alikuwa amemwona mama huyo akifanana sana na Mercy ambaye yeye alikuwa anamtambua kwa jina la Zahara. Ujio wa ghafla usiokuwa na taarifa ukamshtua mwanamama huyo, huku akiwa mwenye wasiwasi aliwakaribisha ndani. Usiogope wala usishtuke, jisikie amani tu. Beyonce akamtoa hofu aliyokuwa nayo. Bila shaka hapa ndipo nyumbani kwa kina Mercy, eh? Akauliza Beyonce. Akajibiwa, ndio, hujakosea, na mimi ni shangazi yake. Ah, yuko wapi kwa sasa? Alifariki miaka mingi iliyopita. Amefariki? Aliugua? Kifo cha kawaida tu. Alifia hospitali? Kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka nakumbuka alifia hospitali ila haikuwa ya kiserikali. Unaweza kukumbuka hospitali hiyo? Alitajua jina upesi, akawa amefungua mkoba wake wa bei chafu, akawa ametoa diary na kisha kuna kile jina la hiyo hospitali. Kwani kuna tatizo lolote binti? Tafadhali usinifiche. Kama lipo niambie tu ili tujue jinsi gani tunaweza kusaidiana. Tangazo la kuhusu Mercy nimelisikia na limenifanya nijiulize maswali mengi sana ambayo sikupata majibu mpaka hivi sasa. Beyonce akatabasamu kisha kama amemjibu, mimi ni askari mpelelezi, kuna mambo kadha wa kadha nataka kuweza kuyajua kuhusu Mercy. Kwa sasa hivi kuwa tu mtulivu mama, hakuna baya juu yako. Ila pindi mission itakapokamilika utajua kila kitu. Akadanganya namna hiyo, na mama huyo kama ameridhika na udanganyifu huo, hakukuwa na jingine la ziada, alinyanyuka na kutoka ndani ya nyumba hiyo. Ni yeye, hata picha niliyokuwa nimeiona ukutani pale sebuleni yake. Oh Mungu wangu. Lakini sawa, nitajitahidi kwenye ile aise. Lazima nijue kwa nini Zahara alikuwa anaishi maisha ya udanganyifu. Nini ambacho anaficha? Aliwaza wakati akiwa anatembea kuelekea kule walikoyaacha magari. Nyuma aliacha gumzo kwa wakazi wa mtaa huo kuona jinsi msichana mrembo alivyokuwa amezungukwa na wanaume wenye vifua vipana, ikawa ni story ya kushtua mioyo yao. Lungo Hospital, mnatambua ilipo hiyo hospitali? Walipoingia ndani ya gari, Beyonce kama ameuliza jamaa hao kuhusu hospitali hiyo ambayo ilikuwa imetajiwa na shangazi yake na Mercy. Mimi naitambua, ila kwa sasa hivi haifanyi kazi. Mmoja kama amejibu. Kwa nini? Una habari yote ambayo labda itakuwa ndio imepelekea kituo hicho kutoendelea kufanya kazi? Akauliza Beyonce. Iligundulika kwamba ilikuwa na kashfa mbovu, lakini sijui kashfa gani hiyo. Ingawa kwa tetesi za mtaani inasadikiwa kwamba ni mawakala wa usafirishaji wa madawa ya kulevya. Alijibu jamaa. Hapo Beyonce akawa ametikisa kichwa ishara kukubali jambo fulani kimoyomoyo, akajisemea, nazidi kupata picha kamili. Soon ukweli nakwenda kujua. Upande mwingine wa simulizi, hongera sana kijana kwa ushindi wa siku mbili tatu nyuma bwana Pedro. Lakini dhumuni la hii simu ni kukutaarifu kwamba nahitaji disco vumbi baina yangu mimi na wewe. Wakati Pedro yupo ndani ya moja kati ya hoteli kubwa ya kifahari, kichwa chake kikifuka moshi wa mawazo ya maisha yake, hususan utajiri wake aliyokuwa nao hivi sasa. Asikikumbuka Andrea na kaka yake ambao ndio chanzo cha utajiri wake, ghafla anapokea simu kutoka kwa moja kati ya matajiri kati ya wale anaofahamiana nao. Tajiri huyu alitambulika kwa jina moja tu la Ariosi kutokea mkoani Arusha. Bila shaka mgodi umetema. Pesa inakuasha mister. Nilidhani utanihofia kutokana na rekodi kabambe ya mtu wangu aliyekuwa ametengeneza juzi kati hapa baada ya kumtandika Jordan Michael kutoka huko ughaibuni. Disco vumbi ni mchezo wa kimaskini sana. Mchezo ambao huchezwa na watu wanaokuwa wanaanza kutafuta mitaji. Atajibu Pedro. Unataka kusema nini sasa? Aliuliza Ariosi. Na kusikiliza wewe, sasa kama una pesa kwa nini usije tu huku tulipo wenzio? Haya maneno wanapaswa kuongea kina mama. Au huna mpiganaji ambaye anaweza kucheza disco vumbi? Siamini kama una, ila unaniogopa tu. Sikia Ariosi, mara nyingi waga sipende mtu anidharau. Okay, nipo tayari. Chagua pambano lifanyike wapi na je, tubeti kila mmoja pesa kiasi gani? Alifoka Pedro. Ariosi akacheka sana kisha akamjibu, milioni 600. Pesa ya ganja hiyo. Siwezi kabisa kuwasumbua vijana wangu mimi kuja kugombania pesa ya madafu. Kama uko tayari basi tuweke mezani bilioni 1 na shilingi milioni 600. Sawa, wapi lifanyike pambano? Chagua wewe. Okay. Tukutane kesho kutwa. Pande za Tabata Segerea. Alijibu Ariosi kisha akawa amekata simu. Uso wake ukajaa tabasamu murwa baada ya kumaliza mazungumzo na bwana Pedro. Ni kitu alichokuwa amekitamani kwa siku nyingi sana. Hakuwa na shaka juu ya mpiganaji wake aliyekuwa amempata, lakini wakati akiwa anaendelea kufurahia jambo hilo, ghafla kuna simu ilikuwa inaingia. Aliyempigia alikuwa ni mmoja kati ya watu wake wa karibu, pesa kama amepokea. Taarifa aliyoambiwa kutoka kwa mtu huyo ilikuwa ni ya kushtua moyo wake.
Oi, binti ya Bruno London anafanya upelelezi juu ya kifo cha Mercy. Nini? Hebu subiri, usikate simu, usikate simu kijana. Umesema? Okay, anaitwa nani na yukoje? Aling'aka Ariosi, jamaa akamuelezea jinsi alivyo mpaka jina lake. Sawa, nadhani unajua ni issue ambayo haitakiwi kujulikana kwa vyovyote vile. Nikushukuru sana kwa ushirikiano wako na piga tiki hapa kwamba huyu ni moja kati ya watu wanaotakiwa kuuawa haraka sana iwezekanavyo. Hivyo basi jitahidi kunipa kila kinachoendelea. Kesho alfajiri nitakuwa niko hapo jijini Dar es Salaam nikitokea Arusha. Nitaandaa vijana wataifanya hiyo kazi. Sitojali ni babake ana pesa kiasi gani, ila atakachokuwa anatakiwa kujua abadani makalio hayawezi kumenya mua. Ni utata ise, kuna nini tena? Nani muuaji? Ariosi kila anayetaka kujaji habari za kuhusu Mary anakula naye sahani moja. Kwa nini? Na je, hatakuja kujia kwenye mikono ya Moko huyu? Basi endelea kubaki na mimi msikilizaji, tupo katika sehemu ya 9 hii. Hapana, hii ni sehemu ya 8 ya Inspector Moko, mlinzi kutoka jela. Kwenye line ya simu ya unazungumza na Bambucha aka cha mtu Mavi. Sikujui kwani nani wewe na unataka nini? Wala inaja kunijua isipokuwa nimekupigia tu kwa jambo jema. Ya jambo gani? Na ni nadra sana watu kama nyinyi wenye majina ya hovyo kumiliki namba yangu. Hapo tena mbali. Lakini je, si ndo mzee London? Of course. Okay. Na una mtoto anaitwa Beyonce. Ni binti moja mrembo sana. Ndio ninaye, vipi kwani? Hebu nenda kwenye jambo la msingi tafadhali. Okay, hebu kaa chini na binti yako mwambie uchunguzi anaofanya utaweza kugharimisha maisha yake. Uchunguzi upi? Mzee London kana binti yako atakwambia tunasizani kama eti anaweza kukuficha jambo hilo. Lakini hili ni angalizo nakupa hili. Nimekuwa kama raia mwema tu upande wako. Yaani watu anaowachokonoa binti yako ni watu washenzi sana, hawafai hata kidogo. Wanaweza kumpoteza saa yote ile. Na wala hakutakuwa na ushahidi walau hata mifupa mikavu. Alikata simu mtu huyo ambaye alikuwa amempa taarifa mzee London kuhusu binti yake. Maswali mazito yakalindima kichwani kwake. Akawa anajiuliza ni kitu gani ambacho binti yake alikuwa anakifanyia uchunguzi. Na je, kina faida gani kwenye maisha yake? Jambo hilo mzee London akamshirikisha mkewe, kwa maana wakati anapokea simu ile alikuwa kando na mke wake. Punde si punde ndani ya nyumba aliingia Beyonce. Akawasabahi kwa akiwa anaonyesha kuwa na haraka. Lakini kabla hajaelekea chumbani kwake aliitwa na kuambiwa kwamba aketi kwenye kiti. Kwa nini unahangaika sana binti yangu? Ina maana kwamba umeshasahau vita kubwa iliyopo mbele yako. Yaani mpaka naamua kutafutia walinzi, kwa hiyo bado tu haujajua kwamba ni kwa sababu gani. Mwanangu, kuna vita kubwa sana mbele yako. Kuna watu ambao wanawinda roho yako. Kwa hiyo unapokuwa unajaribu kufanya jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa salama, basi jitahidi na wewe unajilinda. Niambie, upo na misheni gani? Unataka kugundua nini kwenye misheni yako? Alifoka mzee London. Hakuna kitu baba, Beyonce alikana. Wewe ni mjinga eh? Unanifanya mimi ni mtoto mdogo, si ndio? Kipi utakifanya mimi nisijue? Sema ukweli, unataka kufanya nini na ili ugundue nini? Alizidi kupaniki mzee huyo, lakini bado Beyonce akawa amekana kuhusika na mission yote ile. Zaidi hapo kama amenyanyuka kitini akiwa amekasirika akazama chumbani kwake, huku nyuma sauti babake na mamake zikiwa zinamuita sana, ila hakugeuka kana kwamba hakuna alichokuwa amekisikia. Sema na mwanao. London akamgeukia mke wake na kumuhasa jambo kama hilo. Unafikiri mimi ananielewa? Bila shaka anaweza kukuelewa. Hapana, sio kweli, ila tu kuna kitu ambacho ni mbadala utatakiwa kuweza kufanya mume wangu. Mwishowe nachoka. Nadhani analingi kwa sababu yeye ndo mtoto pekee. Sidhani kama eti ungelikuwa na watoto wengine hapa nyuma yake angefanya kama anafanya yote. Usifike kwa kipenzi changu, hakuna kinachobadilika. Hii ndio mboni yetu hata iweje. Ni jukumu letu kuweza kuilinda. Shit, okay. Unataka kusema nini sasa? Tafuta watu watakaoweza kumfuatilia kimya kimya, hao ndo ambao watakao kukupa jibu kamili, ila kwa kutegemea yeye mwenyewe anaweza kukupa jibu. Hesabu ng'ombe no. Hawezi kabisa, haiwezi kutokea. Unaona? Yote ni pesa hiyo tu ambayo inateketea. Binti mjinga sana wewe, heli bao lake ningepiga tu punyeto ikawa ni faida kwa wadudu chooni. Ebo, London mume wangu, mbona unaanza kukufuru sasa? Niache. Alinyoka kwa hasira mzee London na kuelekea chumbani kwake, na baada ya dakika 10 alitoka akiwa yuko ndani ya vazi nadhifu. Alitoka ndani ya jumba lake la kifahari bila hata kuaga. Akazama kwenye moja kati ya gari lake na kutoweka zake bila hata kuaga. Moyoni alikuwa na hasira sivyo kwa na kifani. Wakati huo huku nyuma ndani ya jumba lake chumbani mwa binti yake Beyonce alikuwa amewasha laptop yake akawa ameingia mtandao wa Google na kuitafuta hospitali ile ambayo ilikuwa imetajiwa Akaitafuta Wikipedia. Website ambayo alikuwa ametegemea ingeleta wazifu wa hospitali ile kuanzia mwaka ilipokuwa imeanza kufanya kazi. Baadhi ya wafanyakazi sambamba na mganga mkuu, ajabu haikuleta habari yoyote ile. Alishangaa sana, akajaribu kwa mara nyingine tena na tena, lakini bado mambo yakawa ni yale yale. Ikabidi awapigie simu moja ya jamaa wale ambao tayari alikuwa ameshakuwa nao kitu kimoja. Simu ilipopokelewa akawa amehitaji kujua kama alikuwa anaweza kumpata mtaalamu mzuri wa mambo ya IT. Akahakikishiwa mtu huyo yupo na ni mtaalamu kweli kweli, isipokuwa tu ni mtu mwenye bei mbaya, ingawaje kazi anaiweza vyema. Pesa kwangu sio tatizo jamani vipenzi, alijibu Beyonce kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa huba ndani yake. Basi kama mzigo upo atafanya kazi yako tu ipasavyo. Huyu ni mtu na nusu kwa masuala kama hayo. Wapo baadhi ya watu ambao ni washughuli wanapenda sana kumtumia. Ni mdukuzi mzuri tu akaunti mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, hata iwe akaunti ya mkuu wa nchi mwamba akiamua anafanya kupita nayo. Alikuwa ameelekezwa hivyo. Wow. Basi itanifaa sana. Nitapenda kukutana naye uso kwa uso huyo mtu na kazi naye muhimu sana. Ila ninyi kazi yetu bado iko pale pale. Hamna noma. Alikata simu Beyonce na akafunga laptop yake. Dakika 15 baadaye simu yake iliita. Aliyekuwa amempigia alikuwa ni yule yule jamaa. Akapokea, akaambiwa namba tutaweza kukutana jioni ya siku hiyo. Akaahidi kufika kwa wakati bila hata kupoteza hata robo dakika. Wasaa ulipowadia alifika, alikutana na bonge moja la bisho na ndio mtu mwenye shughuli hizo za akili. Ni wewe mrembo, alisema jamaa baada ya kukutana uso kwa uso na Beyonce. Ndio mimi. Kamata hapa karatasi, alijibu Beyonce na kumkabidhi karatasi yenye jina la hospitali ile ambayo aliyokuwa anataka kujua kwa undani zaidi. Ni hospitali ambayo Mercy alifia wakati anapatiwa matibabu. Jamaa akaikunjua akasoma jina lake kisha toka amemtazama Beyonce na kumwambia, sijaelewa, naona tu jina tu la hospitali ambayo imeshafungwa kitambo sana. Nahitaji data za kina kuhusu hospitali, akasema Beyonce. Da. Data za kina? Sawa, unataka kugundua nini? Beyonce akamjibu, nataka kujua muasisi wake mpaka baadhi ya wafanyakazi wake sambamba na sababu ipi iliyopelekea mpaka hospitali ikawa imefungwa. Sawa, milioni 6 zipo? Akauliza jamaa hata asiwe na wasiwasi. Kazi yangu utaifanya vizuri? Je, nitapata kile ninachokihitaji? Kuhusu pesa Beyonce hakujibu. Alichotaka kujua kwanza ni kuhusu jibu sahihi alikuwa anahitaji yeye. Litatokea sahihi? Aliongea kicheko jamaa alipokuwa anakatisha kicheko chake akajibu, nina akili na maarifa mrembo. Hiyo ni kazi nyepesi upande wangu, ila ni kazi ngumu kwa watu vilaza. Michongo kama hii huwezi kabisa kuipata Wikipedia, na hata kama ukipata itakuwa ni bandia tu, wala hakutakuwa na ukweli wote ule. Pia mimi sio muumini wa kuiamini Google, na ndio maana kazi hii naiona nyepesi sana. Wewe nijibu, pesa hiyo niliyokutajia ipo? Pesa ipo, ondoa shaka. Alijibu kwa jeuri Beyonce, jibu ambalo jamaa alikuwa amelipenda. Akatabasamu kidogo kisha akasema, usinione hivi Bisho, pengine ukahisi kwamba nina roho ya kilokole. Sura hii haitokuwepo kabisa kama utazungusha kuhusu malipo yangu ya pesa. Zaidi sihitaji kianzio, ninataka kazi yako ikikamilika nitakupa mzigo wako na ndipo nami nitahitaji mzigo wangu. Sitokuwa na cha mswali ya mtume kama ukienda kinyume na makubaliano yetu. Alisema jamaa kwa msisitizo sana. Beyonce akawa amemtoa shaka kuhusu pesa. Ndipo naye akahitimisha kwa kujitambulisha jina lake, naitwa Dunga. Naitwa Beyonce, binti wa mzee London. Beyonce naye akamjitambulisha kwa majina yake yote. Wakapeana mkono wa kwaheri kisha kila mmoja akajua 50 zake. Jioni hiyo jua baada ya kuzama, kiza totoro ikawa kimetanda angani. Giza lilikuwa limezima Dar es Salaam. IGP Mabeo anapokea taarifa nyete kuhusu mwenda wazimu Andrea. Mara hii taarifa hizo zinatokea mkoani Mbeya, kata ya Mapambano, eneo ambalo ni miaka mingi sana iliyokuwa imepita. Andrea alikuwa akiishi huko akifanya shughuli zake za sanaa ambayo ilikuwa ikiumbwa na kupiga gitaa. Ni taarifa gani na je, Dunga atagundua nini kwenye ile hospitali ambayo leo hii Beyonce anataka kugundua kitu baada ya kuhisi kwamba kuna namna yoyote ile ambayo ilikuwa inasadikika kuhusika? Mdogo mdogo lakini ndo mwendo. Twende pamoja, tupo bado katika sehemu ya 8. Simulizi INSPECTOR MOCKO, mlinzi kutoka jela. Ishukeni kutoka huko Mbeya. Ni kweli ndiye alionekanika huko Mbeya kata ya Mapembelo, alikuwa kwenye hali ya uenda wazimu. Aliweza kuzua gumzo kwa wakazi wa hili eneo kwa kuwa ni miaka mingi sana tangu aondoke kuelekea jijini Dar es Salaam kutafuta maisha. Kilichopelekea kuzua hali ya sintofahamu kwa wakazi wa Mapambano ni kutokana na sifa kede kede alizokuwa nazo, hasa utajiri wake, kisha baadaye kuonekana kwenye hali ya umaskini.
Njoo kwenye pointi weka tafadhali. Je, kwa sasa hivi yuko wapi? Anaonekana au amehama? Hajulikani yuko wapi, alipotea tu ghafla. Ila ni ukweli usiokuwa na shaka Andrea amewahi kuonekana hapa jijini Mbeya na sasa hayupo. Bila shaka yupo kwa jijini Dar es Salaam. Yalikuwa ni mawasiliano mafupi kati ya IGP Mabeyo na moja kati ya askari kutoka mkoani Mbeya. Simu ya askari hiyo ilipokuwa inamwambia habari kuhusu Andrea Mtoo ambaye picha yake ilikuwa imezua hali ya sintofahamu, jambo lililopelekea kuanzishwa mkakati wa kumtafuta alipo ili kama ikigundulika Andrea yupo kwenye muonekano ule ule, basi wajue fika Moko amerudi tena jijini Dar es Salaam na ndo ambaye anafanya ushenzi unaoendelea. Hakuna jingine la ziada walichokuwa wamekizungumza. Alikata simu na muda mfupi baadaye akawa amempigia kamanda mwingine ambaye ni miongoni mwa wale waliokuwa wamekwenda kumwona Mzee Ndeka, na akawa amebahatika kumkuta na picha mbalimbali zinazohusu familia ya Mr. Dominic, baba mzazi wa pacha wawili Andrea na Adriano, yani Moko. Simu ilipokelewa, akawa anazungumza maneno machache tu ambayo alisema kwamba anamhitaji Mzee Ndeka awekwe chini ya uangalizi mkali sana, kisha afanyiwe mahojiano kwa kina kuhusu familia hiyo, hususan kuhusu Andrea. Akaenda mbali zaidi kutoa amri kwamba endapo kama atashindwa kusema ukweli basi atumikie kikombe cha mateso, asiachwe mpaka pale atakaposema ukweli wanaotaka wao. Naam, hakuna kulemba wala hakuna cha mswali ya mtume. Akamaliza kwa maneno IGP Mabeyo, naye pia yule kamanda akaahidi kutekeleza kile ambacho alikuwa ameambiwa haraka sana iwezekanavyo. Vile vile alimuita kamanda mmoja ambaye alikuwa anamwamini sana. Kamanda huyo alijitambulisha kwa jina la Ford. Ni askari asiyekuwa na miaka mingi sana kazini, ila alionyesha kuipenda sana kazi yake. Vile vile Mabeyo alivutiwa sana na namna jinsi alivyokuwa mwepesi kwenye utekelezaji wa jambo lolote lile alilokuwa anaagizwa. Umefika kwa wakati sahihi, IGP akaongea baada ya kamanda Ford kuzama ofisini ndani ya muda mfupi tu tangu apokee simu ya mkuu wake. Ford akawa ameishia kutabasamu tu, akampigia saluti, akaruhusiwa na kuketi kitini. Napenda sana kazi yako kijana, napenda sana juhudi zako, wala hata sikutegemea kama ungeweza kuwa ni wa moto kiasi hiki, alisema kwa kumsifu kabla ya kuingia kwenye lengo lenyewe la kumuita jioni hiyo, ambapo ilikuwa ni wito ambao hata yeye mwenyewe Ford hakuutarajia kabisa. Asante sana. Napaswa kufanya hivyo kuweza kuyatimiza majukumu yangu kwa wakati sahihi. Hii kazi ni kazi ambayo ilikuwa ni ndoto yangu tangu nilipokuwa mdogo, alijibu kwa tabasamu bashasha kama hiyo. Basi moja kwa moja naye IGP Mabeyo akazama kwenye lengo kuu. Nataka kukutuma nje ya nchi kijana. Akakaa kimya Mabeyo huku akiwa anamtizama usoni kamanda huyo ambaye alikuwa akimsikiliza atapokeaje taarifa hiyo nyeti. Mabeyo alijua kusoma uso wa mtu hata kumsikiliza usoni. Kupitia uso hajui swala husika mhusika amelipokea vipi, amependa au hajapenda. Upande wa kamanda Ford alionyesha hali ya kupenda, kwa alijikuta akiinamisha uso wake chini huku akiwa ameachia tabasamu la aina yake usoni mwake. Sawa tu, mimi niko tayari mkuu. Hatimaye uso wake na kuyatamka maneno hayo. Safi sana jembe. Nataka basi uende nchini Zimbabwe, huko ndiko utakakopokelewa na marafiki zangu. Najua kwamba atakuwa ndo mwenyeji wako huko. Jukumu ambalo litakupeleka nchini Zimbabwe ndani ya Harare ni kufuatilia ishu inayokuwa inamhusu mtu mmoja hivi ambaye ametambulika kwa jina la Moko. Unajua jukumu gani ambalo askari yupo nalo kwa sasa? Ni kumtafuta huyu mshenzi anaitwa Usingizi. Picha zake tunazo, ila ugumu unakuja kumtambua ni nani hasa mhusika wa jambo hili tata. Picha moja imebeba nafsi mbili tofauti. Labda Adriano Moko. Bado hapa napo pia kuna ukakasi wa aina yake. Maana mara ya mwisho huyu mtu alihukumiwa kifungo cha kunyongwa. Hapo sasa ndipo ilipo pointi yangu ambayo imenifanya nikuite na kutaka kukutuma uende Zimbabwe. Utaenda kufuatilia ili kujua je, ni kweli alikuwa amenyongwa au ni propaganda tu. Itoshe kusema kwamba tunajaribu kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Aliongea kwa urefu na mapana IGP Mabeyo na Kamanda Ford alikuwa makini kumsikiliza. Mwisho wa mazungumzo hayo, kamanda huyo akawa amekubali kufunga safari ya kuelekea Zimbabwe. Kila kitu kilikuwa kimeshakamilika, akaunti yake ilikuwa imejazwa pesa nyingi za kutosha. Tiketi ya ndege ilikuwa tayari kwa upande wake. Kilichobakia ilikuwa ni kuaga tu familia yake na kisha kesho yake alfajiri na mapema aanze safari ya kuelekea jijini Harare nchini Zimbabwe kufanya upelelezi kuhusu Moko ambaye kwa sasa yupo nchini Tanzania na wanafanya naye kazi pasipo wao wenyewe kujua kama ni yeye. Hatimaye ni usiku. Kila giza linapotanda, macho na masikio ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla husikilizia nini kitatokea. Mambo ni mawili tu ambayo hutarajiwa. Jambo la kwanza, kuteketea moto jengo lolote lile, aidha kupoteza maisha kwa askari. Basi usiku wa leo kwenye moja kati ya kumbi ya starehe muziki ulikuwa unazimwa, shughuli zote zikawa zimekomea muda huo. Hiyo ilikuwa ni amri kutokana na hali ndogo ya usalama na hulazimika kumbi mbalimbali za starehe kufunga mapema sana. Licha ya kwamba ilionekana kuwa kero kwa walabata, lakini kirusi kinachotembea usiku hakikuwa na huruma. Kwa serikali kupitia jeshi la polisi, serikali imeamua kupitisha azimio hilo la kumbi za starehe kufungwa mapema. Ikitokea ukiukwaji wa amri hiyo, basi wahusika watawajibishwa. Eva au Madam Eva kama alivyokuwa anapenda kujiita, alionekana akizungumza na simu akiwa anakaribia gari yake, nyuma akiwa anafuatwa na wanawake wengine watatu, naye akiwa yuko ni wanne. Alifoka sana. Acheni ujinga, mbona hamkusema mapema kama kazi hamwiwezi? Nitafute watu wengine. Mnatakiwa kujua level yangu sio kama ile ya zamani. Ninachojaribu kukifanya hapa ni ungwana tu kwa kuwa nawafahamu. Lakini licha ya kufanya hivyo bado naonekana ni kituko. Nilipanga niwape pesa nyingi sana, ila ndio hivyo tena, mmeshindwa kazi, pengine sio riziki yenu. Acha nitafute watu wa kazi. Ingawaje mmefanya ufala ambao sikutegemea kabisa. Alalamika na kukata simu mwanamke huyo. Alifungua mlango akawa amezama ndani ya gari. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo alikuwa amefanya wanawake hao wengine ambao nao pia waliingia ndani ya gari hiyo aina ya Range. Eva, kuna tatizo? Mwanamke mmoja akamuuliza. Akajisonya kwanza kisha akamjibu, Uswahilini Uswahilini twice. Hawezi kubadilika kamwe. Akaendelea kusema huku akiwa yupo kwenye ghadhabu kweli kweli. Baada ya mambo yangu kuwa safi, sikuona haja kuweza kuwatupa vijana wangu wa mtaani ambao nilijua kwamba kwa shughuli zao za kishenzi nilikuwa nimewapa kazi ya kumteka mtoto wa marehemu mdogo wangu ambaye niliwapa kazi ya kumteka mtoto wa marehemu mdogo wangu kwenye mikono ya yule mwanamke ambaye kwa sasa hivi anaishi naye. Wakaniahidi kwamba wataifanya kazi vizuri tena bila hofu yoyote ile. Simu ya mwisho nilikuwa nimetegemea watanipa taarifa njema kwamba kazi yangu tayari wameshaifanya, kumbe sivyo walivyokuwa wameniambia, eti wameshindwa. Wamenipotezea muda mpo wale. Pole sana, lakini nikutoe tu shaka. Hapa mjini wapo watu kibao wakali wa hizo kazi. Kesho pakipambazuka nitakukutanisha na bwana mmoja hivi na kuhakikishia kazi yako inakwenda kumalizika kwa muda mfupi sana. Alijibiwa na mmoja kati ya wanawake wale ambao ni marafiki zake. Madam Eva ndiye ambaye alikuwa ametoa oda ya kutekwa kwa Patrick mtoto wa marehemu Magdalena. Nitashukuru sana. Basi twendeni nyumbani kwangu tukaendeleze pati yetu. Leo ni kunywa pombe tu, alisema Eva na kuwasha gari kisha wakawa wameondoka mara hapo. Lakini muda mfupi baadaye kuna gari ambayo ilikuwa ikiwafuata kwa nyuma kwa kasi ya ajabu. Waliipuuza, lakini walipokuwa wameingia mtaa ilipo nyumba ya Eva ndipo akagundua kwamba ile gari ilikuwa inawafuata wao. Punde si punde iliwapotea, ingawaje dakika chache baadaye ilionekanika mbele yao. Jamaa aliwazunguka akaziba mtaa na wakashindwa kupita. Hakuna alichokifanya, lakini taa za gari yao ilipokuwa imemulika gari ile wakagundua kwamba ni gari ambalo alikuwa anaitumia Mzee Ndeka enzi za utumishi wake akiwa daktari mkuu wa hospitali ya taifa Muhimbili. Piga simu polisi haraka iwezekanavyo, alisema Eva huku akiwa anatetemeka. Hofu aliyokuwa nayo haikuwa upande wake pekee, bali wote walikuwa wakitetemeka. Walikuwa wanahofia kitakachotokea, wakaona kimbilio pekee ilikuwa ni kuita polisi. Nini kinachoendelea? Nimepokea simu kutoka kwa moja kati ya raia. Inahusu nini simu hiyo? Kuna eneo ambalo limeonekanika gari ambalo amekuwa akilitumia Dr. Ndeka, bila shaka ni yule yule mshenzi. Sikia, siku zote adui huwaga ana mbinu nyingi sana. Hivyo basi hutakiwi kwenda kichwa kichwa, utakufa. No, ni mtu ambaye namfahamu kinagaubaga ndiye aliyenipa hii taarifa. Haya, kwa hiyo kile ambacho umeamua, unaenda kukabiliana naye? Hakuna namna, itabidi nifanye hivyo. Vinginevyo utakuwa ni uoga wa kijinga sana. Hata leo na kesho raia wema hawataweza kabisa kutoa ushirikiano kama tutashindwa kuweza kuonyesha ile kiu ya ushirikiano wao. Kila la heri. Kwa nini tusiende wote? Ah, hapana wewe, haiwezekani bwana. Ilikuwa ni mazungumzo ya kamanda huyu aliyekuwa amepokea simu kutoka wale wanawake. Kamanda huyu alikuwa anafahamiana nao vyema sana. Hivyo kitendo cha kupokea taarifa ile iliweza kumfanya amini kwa haraka sana iwezekanavyo. Lakini aliona ipo haja ya kuweza kumshirikisha kamanda mwenzake, ila sasa kamanda huyo alikataa kushiriki kazi hiyo. Ikabidi jukumu hilo alibebe mwenyewe. Akachukua bastora zake mbili na pingu, akakodi usafiri kuelekea huko. Wakati huo huo mlango wa gari ile ilikuwa umefunguliwa, akateremka mwanaume aliyekuwa amevaa koti kubwa jeusi, Mkononi mwake alikuwa ameshika shoka ndogo. Jamaa akawa anageuka kutazama huku na kule. Lazima taa, fungueni mikanda zameni chini. Anakuja, anakuja kutuua huyu. Ilisikika sauti ya Eva akiwa anawaambia wenzake. Haraka sana pasipo kupoteza muda, wanawake hawa wakatekeleza jambo hilo. Wakati huo huo mwamba alikuwa anavunja kioo cha mbele cha hilo gari, chote kikaporomoka chini, akafoka. Ukiona ubaya mara basi jua wema umeshatangulia. We malaya, taarifa zako ninazo kuhusu Latifa na Patrick. Unawasumbua, unataka kumteka nyara mtoto. Amini hilo ni kosa, tena kosa ambalo linaweza kugharimu uhai wako. Nikirudi kwa mara ya pili sitakuwa na huruma juu yako, isipokuwa nitautafuna moyo wako. Alimaliza kwa kupiga shoka gari hilo kwa mara nyingine tena na tena. Eva na wenzake walikuwa wakitetemeka kweli kweli, hofu iliwajaa mioyoni mwao. Jamaa karudi ndani ya gari lake akawa ameondoka zake eneo hilo, huku nyuma akiwa ameacha gumzo kwa wanawake hawa. Muda mfupi baadaye yule askari alipokuwa amefika na tukio alikuta umafia ulikuwa umeshafanyika na mlengwa ameshatoweka zake. Mko salama? Mko salama? Aliuliza askari huyo kwa akiwa anatizama ndani na nje ya gari hiyo. Tuko salama, ndio, tuko salama. Mmoja aliitikia wakati huo huo wakichomoka ndani ya hilo gari. Hatimaye alisimama nje. Kamanda huyo akawa amewauliza kwa undani zaidi kipi kilichotokea, aidha kama alikuwa amefanikiwa walau hata kumtambua kwa sura. Aliuficha uso wake, lakini kuna maneno ambayo aliyaongea, nimefanikiwa kunasa sauti yake. Rekodi ipo humu kwenye simu yangu. Mmoja alikuwa amejibu. Hebu tusikilize. Aliomba askari huyo upesi. Mwanamke huyo aliyekuwa amepata upeo wa kusikiliza rekodi hiyo alikuwa amefungulia rekodi hiyo. Sauti ikawa imesikika, maneno yale yale ambayo jamaa alikuwa ameongea alisikika. Mwisho wa maneno yale, kamanda akatabasamu akawapigia makofi sana ya pongezi, kisha akaomba arushiwe rekodi hiyo kwani ni muhimu sana upande wake. Kesho yake asubuhi na mapema, mkakati kabambe juu ya kumfahamu nani mhusika kati ya Moko na Andrea uliweza kuendelea. Asubuhi baadhi ya askari walikuwa wamefika ile maskani ya Mzee Ndeka. Lengo la kufika kwake ilikuwa ni kutaka kumshikilia kwa ajili ya mahojiano maalum, ikibidi aseme ukweli uliojificha kati yake na familia ya marehemu Mzee Dominic. Lakini walikuta umati mkubwa wa watu ulikuwa umejaa kwenye maskani ile. Walishtuka askari hawa. Uzuri alikuwa amevaa nguo za kiraia, kwa hiyo ikaonekanika ni moja kati ya raia waliokuwa wamefika kuja kushangaa kinachojiri eneo hilo. Walikuta mauti ndio ambayo ilikuwa inatazamwa. Mzee Ndeka ndiye alikuwa amepoteza maisha. Ni hali ya kushtua sana. Ikabidi askari mmoja amvute raia kando kando ili apate walau hata dondoo chache kuhusu hicho ambacho kilikuwa kimetokea. Samahani bwana, mimi ni askari kutokea kituo cha Mvomeni hapo Temeke Mkoroshini. Alianza kujitambulisha kwa majina sambamba na kuonyesha kitambulisho chake. Ndio mkuu, karibu, alijibu raia huyo. Asante sana. Nahitaji ushirikiano wako kidogo kujibu baadhi ya maswali, hasa kwa kile ambacho unachokijua kwa undani zaidi ndugu yangu. Bila shaka yote ile. Unamfahamu fika huyu mzee? Kabisa, siku nyingi sana. Je, hapa maskani kwake mara nyingi amekuwa akiishi na nani? Au umewahi kumuona mtu yoyote yule ambaye alikuwa naye kwa karibu? Akusema ukweli, Ndeka ni mtu poa sana. Alikuwa hivyo. Hana makuu na mtu. Alishakubali falsafa ya maisha yake mapya anayoyaishi. Ukaribu na mtu hakuwa nao, ila nathubutu kusema kwamba huyu jamaa alikuwa ni mtu mlevi mno. Pombe zake ni zile chafu chafu tu, gongo, wanzuki, chipumu, ndio aina ya vilevi vyake hivi kuu. Je, huenda kifo chake kimetokana na ulevi wake? Sina uhakika juu ya hilo, ila sidhani kama pombe inaweza kumuua. Sawa, asante sana kwa ushirikiano wako. Karibu tena kamanda. Raia yule akarudi kwenye umati ule wa watu. Wakati huo huko nyuma askari wake anampigia simu mkuu wake IGP Mabeo, akamwambia kile ambacho kimetokea. Shit. Ina maana lengo letu nambari moja limeota mbawa. Sikia. Amekufa kifo cha aina gani? Ameuliwa au hakuna anayehusika kwenye kifo chake? Isije kuwa mlengo ametuwai. Pengine amejua mipango yetu tuliyokuwa nayo. Alifoka Mabeo baada ya kupokea taarifa hiyo kuhusu kifo cha Mzee Ndeka. Bado nasubiri amri yako mkuu. Ruhusu raia wamzike ili tusubiri plani B, kwani plani A imeshapotea. Alisema Mabeo huku moyoni mwake akiwa anadhani kitendo hicho. Hakukuwa na jambo jingine la ziada. Askari hao wawili wakapenya kwenye umati ule wa watu mpaka walipokuwa wameukaribia mwili wa Mzee Ndeka. Kwa macho ya kawaida aliona alama kwenye shingo ikitabanaisha Ndeka alikuwa amekufa kwa kunyongwa. Jamani, habari zenu? Kwa sauti kuu askari mmoja wao akawa amesema akiwasabahi raia hawa, nao akawa amemtazama kwa kusikiliza kile ambacho alikuwa anataka kusema. Hakuna aliyekuwa anajua kama huyu aliyekuwa amepayuka sauti kuu kama hiyo alikuwa ni askari mpaka pale alipotoa kitambulisho chake na kujitambulisha kwamba yeye ni askari. Hapo ndipo utulivu ulipochukua nafasi kwa utii mkubwa, kimya kizito kikatanda. Mengi alizungumza na mwisho wa yote akatoa kibali cha kumhifadhi Mzee Ndeka kwenye makazi yake ya milele ambayo ni kaburini. Upande mwingine wa simulizi, mchakato wetu unazidi kuota mbawa. Unadhani kwamba nani ambaye atakuwa amemuua huyu mzee? Binafsi kwa akili yangu nadhani kwamba katikati yetu kuna msaliti. Huyu msaliti atakuwa amemwambia adui yetu hiki ambacho kinachoendelea, na ndio maana ndipo naye kama amechukua maamuzi ya kuweza kumuua Ndeka ili kazi ya kumnasa izidi kuwa tight. Naam, hata mimi nilikuwa nafikiria kwa sababu hata marehemu hakufa kwa kutumiaji wa pombe mkubwa na madawa kulevya, ila kwa shingo yake kuna alama inaonyesha kama amenyongwa. Ila pamoja na yote, hii ngoma ni nzito. Tuna kazi ya ziada kuweza kumtambua adui halisi, lakini pia ni kipengele kigumu sana kuweza kumkamata. Washagali tuondoke zetu. Askari hao walikuwa wamefika maskani kwa mzee Ndeka walikuwa wanateta mambo mawili matatu baada ya kurudi ndani ya gari lao. Swala la kumjua adui halisi lilikuwa linawapasua kichwa, kwa maana walikuwa wameshindwa kujua ni nani hasa kati ya wale mapacha wawili, Andrea na Adriano. Licha ya picha kuonekanika, lakini kumjua ilikuwa ni kazi nzito kwa sababu wanafanana kwa kila kitu. Pindi askari hao wakiwa wanaumiza kichwa juu ya hicho kinachoendelea, upande wa pili Beyonce anapokea simu kutoka kwa kijana Dunga. Mrembo, kazi yako imekwisha. Tayari ninazo taarifa zote kuhusu hospitali ile ambayo tulikuwa tunahitaji kuweza kuchimba taarifa zake nyeti, alisema Dunga baada ya Beyonce kupokea simu. Akashtuka binti huyo. Akatabasamu na kusifu haraka aliyokuwa nao kijana huyu hatari kwenye mambo ya teknolojia. Kwa hiyo nakusikiliza sasa, je, tunaweza kuonana? Akauliza Beyonce. Haraka sana, itapendeza kama utakuwa umekuja na mzigo wangu, alijibiwa. Jambo hilo la kuhusu pesa kwake sio tatizo, hivyo aliahidi kuja na kiasi cha pesa tulichokubaliana. Upesi sana aliweza kujiandaa kwa ajili ya kutoka. Moyoni mwake alikuwa ni mwenye furaha tele, kwani aliamini safari yake ya kuhusu kujua ukweli juu ya Zahara yani Mercy inakwenda vyema. Akawaza atakapokuwa ameufahamu ukweli huo moja kwa moja, nguvu zake atazihamishia kuhusu kaburi lile ambalo liusadikika ndipo alipozikwa. Lakini wakati Mercy anajiandaa kutoka, Taita Ariosi tayari alikuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya mchuano wake dhidi ya Pedro. Lakini kabla ya kuonana na bwana Pedro, alikuwa ameletewa picha ya mwanadada mrembo Beyonce. Ujio wa picha hiyo ukaambatana na maelezo mafupi kutoka kijana wake. Huyu maraya ndo anayefanya mission juu ya Mercy. Ariosi akaichukua picha hiyo kama itazama ndani ya sekunde kadhaa, kisha kama ametoa tamko la binti hiyo kumalizwa haraka sana iwezekanavyo kabla lolote lijaibuka. Yaani mpaka panapambazuka habari zake ziwe zimeshafika ukingoni. Bana Sawa. Taita Aroisi alichafukwa sana nafsi yake baada ya kumtambua kupitia picha mtu ambaye anafuatilia issue zake. Akawa ametoa wasaa mfupi tu wa Beyonce kuendelea kuvuta pumzi kwenye uso wa hii dunia. Benjamin, simamia hii show. Sawa mkuu. Tutahakikisha kazi na kwenda kama ulivyotutuma. Jukumu la kumua Beyonce akakabidhiwa jamaa ambaye alitambulika kwa jina la Benjamin, naye akawa ameahidi kuitekeleza kazi hiyo kwa uharaka sana iwezekanavyo. Pasipo kupoteza muda, alitoka ndani ya baraza hilo ambalo lilionekanika kujaa watu Taita Aroisi na walimbwende mbalimbali ambao walikuwa wamevaa nguo nusu uchi. Pamoja na hao kulikuwa kuna vijana wengine wenye miili iliyokuwa imejenga kimazoezi. Mbele ya Taita Ariosi kulikuwa kuna meza kubwa ya kioo, juu yake palikuwa pametapakaa vinywaji, pombe kali na misokoto kadhaa ya bangi. Mirungi nayo haikukosekana. Punde si punde Pedro akawa ameingia ndani ya himaya ya Taita Ariosi. Hakuwa mwenyewe, aliambatana na mlinzi wake. Karibu sana Pedro. Umejuaje kama niko ndani ya jiji kwa muda huu? Akauliza Taita Arios akishangazwa na ujio wa Pedro. Hata hivyo ni swali ambalo likamfanya Pedro angue kicheko kisha akamjibu. Mimi ni noma sana. Hata hivyo nimekuja ili uone namna gani ambavyo navyoutaka mchezo. Nina uchu usio kwa kawaida. Binafsi najua kwamba wewe na mimi ni mbali mbali kama ilivyo tu mbingu na ardhi. So unachokifanya wewe ni kutaka kuosha nyota kupitia mimi. Na hata hivyo sipo tayari hilo litokee kwenye himaya yangu Bwana Arios. Nina wapiganaji bora kila sekta. Kwenye masumbwi hata disco vumbi pia nako niko vyema sana. Baada ya kusema hayo, Pedro aliketi kitini huku Taita Arios akiwa anaonyesha tabasamu murwa sana usoni mwake. Nahitaji kuvunja rekodi zako. Hivyo ndio maana nimekuwa tayari kutoa dau lolote lile ili tu pambano lifanyike. Muda huu piga pombe bwana. Kesho nadhani vijana watatuthibitishia maneno yetu. Majigambo hapa si mahala pake kabisa. Alikata kauli Taita Ariosi. Kilichofuata hapo ilikuwa ni ulabu. Matajiri hao walikunywa pombe na kuvuta sigara hadi tani yao. Upande wa pili, Benja na vijana wake watatu kuya akiwemo jumla wanne Walionekanika kuwa tayari kwa kazi ambayo kama amepewa na bosi wao. Ikiwa muda huo huo wale wapo tayari, upande mwingine kwenye moja kati ya kumbi ya hoteli iliyopo nje ya jiji, Beyonce anakutana na kijana Dunga. Gari ya mrembo huyo ilipokuwa imewasili eneo hilo, papo hapo Dunga kama amemruhusu dereva bodaboda aondoke zake, na sasa alibaki na Beyonce. Kwa nini umetaka tukutane mara hapa? Aliuliza Beyonce wakati alikuwa ameketi kwenye moja kati ya meza. Walau panaweza pakawa sehemu salama japo kwa 5%. Alijibu Dunga na kuvua begi lake dogo la mgongoni. 5% tu? Alishtuka sana Beyonce. Maswali yako magumu sana mrembo. Hatuna cha kupoteza mara hapa. Alijibu Dunga na kutazama kila upande wa eneo hilo ambalo lilionekanika kujaa watu mbalimbali ambao walikuwa kila na kunywa. Dunga alionekanika kuwa mwenye wasiwasi na eneo hilo. Okay, nipo na kusikiliza. Bila shaka kazi yako umeitimiza kwa uhakika eh? Alisema Beyonce. Ndio maana nimekuita hapa. Sina makando makando kwenye kazi yangu. Alijibu Dunga kutoka na laptop yake ambayo tayari ilikuwa iko juu ya meza. Sikia, muda ni mdogo sana. Kila kitu kipo kwenye faili, so nitakutumia document utaifungua na upate kujua ukweli ambao ulikuwa unataka. Kazi yangu imekwisha. Hebu nitajie namba yako. Alizungumza haraka haraka Dunga huku akili na macho yake yote akiwa hapo kwenye kioo cha laptop yake. Upesi Beyonce akataja. Sekunde chache baadaye Dunga akawa amezima laptop yake kisha akawa amerudisha pema ndani ya begi lake. Alinyanyuka kitini. Kwa hiyo vipi? Bado sijaelewa. Beyonce akamuuliza baada ya hali ya sintofahamu. Unajua maana ya document? Dunga alimuuliza naye badala ya kujibu swali. Naelewa, alijibu Beyonce. Utakwenda kufungua kila kitu kimeorozeshwa, hakuna kitakachokusumbua mrembo. Alijibu Dunga kabla Beyonce hajaongeza neno lolote, kama ameongeza kusema. Usiku wa leo nenda kautumie kuidadavua hiyo document. Utakapokuwa umeupata ukweli, ingiza mzigo wangu kupitia hii account number hapa. Kwa heri na uwe na usiku mwema. Kisha kusema hayo, kijana Dunga akatokomea zake huko nyuma akimwacha Beyonce akiwa kwenye hali ya sintofahamu. Alishangaa sana na uwepesi wa jamaa yule. Vilevile alishangazwa na hofu ambayo alikuwa nayo muda wote. Hakuna la ziada upande wake, akanyanyuka naye kitini akiongozwa na walinzi wake, akazama kwenye gari lake kisha wakatoweka mahali hapo. Alipofika nyumbani kwake hakuna cha ziada alichokuwa amekifanya mbali na kufungua lile faili alilokuwa ametumiwa na Dunga. Vipi chakula Madam Beyonce? Alikuja kijakazi kumuuliza. Sihitaji chakula, nipatie tu juisi inatosha, alijibu Beyonce, na sasa akasaula nguo zake akavaa nguo nyepesi ya kulalia. Akawasha laptop, jumbe ya kupokea faili la document kwa njia ya WhatsApp ikawa imeingia. Akaifungua na kushusha pumzi ndefu kwa akiwa anangojea faili ifunguke. Hatimaye lilifunguka. Ikiwa muda huo jumbe nyingine ziliweza kuingia, mara hii ilikuwa ni link. Wakati akiwa anajiuliza link hiyo ni ya nini, ghafla simu yake iliita. Aliyempigia alikuwa ni yule yule Dunga. Alipokea. Nimekutumia link. Kwa hiyo mbali na maelezo yaliyopo kwenye document, vile vile unaweza kutembelea website yao kuona mambo mengine kadha wa kadha, ikiwemo picha za majengo ya hospitali yao, picha za wafanyakazi na kadhalika, alisema Dunga na kukata simu. Huo ukawa ni usiku ambao Beyonce aliweza kuutumia kwa ajili ya shughuli hiyo. Ni ana madhumuni kutaka kujua ukweli kuhusu Mercy. Baada ya kusoma kwa kina, alikuja kugundua kwamba hospitali ile iliyokuwa imefanya matibabu ya Mercy siku ile iliundwa na timu ya watu watatu ambao kwa pamoja walijiita Machiavelli Group Hospital. Alienda mbali kufahamu chanzo cha hospitali hiyo kufungwa, aidha kupotezwa kabisa kwenye uso wa ardhi ya Tanzania. Sababu ni kushiriki uingizaji wa madawa kulevya kwa kutumia kivuli cha matibabu, ambapo ambulensi zao kwa nyakati tofauti tofauti zilibeba maiti zenye kete za madawa kulevya mpaka wanashtukiwa. Ilikuwa imechukua muda sana. Hata hivyo, ni baada ya mmoja wao kuamua kutoboa siri juu ya mambo yaliyokuwa yanafanyika kwa hospitali ile ambayo ilikuwa iko chini ya watu watatu hao. Je, ni akina nani? Taita Ariosi, Johnny Gambe na Sebastian Wakarobo. Beyonce hakukomea hapo. Moja kwa moja akaenda kufungua link ile ili apate kujua nini kilichokuwa kimeelekezwa kupitia link ile. Alipobonyeza kafunguka, akapata kuziona picha mbalimbali za wahusika wa ile timu ya Machiavelli, kuanzia ngazi ya uongozi hususan wamiliki, kisha wahudumu ambao ni madaktari sanjari na picha kadha wa kadha za wodi ambazo zilikuwa zimejaa vifaa vya kisasa. Bali na picha hizo vile vile picha mbalimbali za wagonjwa nazo pia zikawa zimeambatanishwa kwenye orodha ile, huku kila picha ikiwa na maelezo mafupi chini yake. Ila picha Mercy hakuweza kuiona, ingawaje miongoni mwa picha zile aliona moja ya mtu ambaye alikuwa ameambatana na Mercy siku ile alipokuwa amewasili nchini Tanzania kwa ajili ya pambano. Machiavelli? Alijiuliza Beyonce baada ya kuponda muda mwingi sana kwa kufuatilia undani wa kundi hilo la watu watatu waliokuwa wameamua kuiendesha biashara haramu kwa kivuli cha hospitali.
Mbali na hayo akazidi kupata shauku ya kutaka kujua kama kweli kaburini alikuwa amezikwa Mercy yule au ni danganya toto. Mbali na hayo akavamiwa na hofu moyoni mwake, wasiwasi wake ukawa ni kwamba huenda yule mtu ambaye alikuwa anafanya shughuli ya kumlinda anafahamiana na Mercy, na ndio maana siku ile alipokuwa amemuona kwenye bango alishtuka sana. Zaidi ya yote akajiuliza kwa nini anauficha uso wake. Hayo yote Beyonce yakawa yamemweka kwenye hali ya sintofahamu. Hakuweza kupata majibu ya baadhi ya maswali ambayo alikuwa akijiuliza mpaka pale usingizi ulipokuwa umempitia, akawa amelala usingizi wa pono. Ninyi sana. Yaani Benjamin, unaweza kuniletea upuuzi namna hii? Ina maana kwamba umeshindwa kabisa kumnasa yule kahaba. Yaani hujui hatari iliyopo mbele yetu kama ikitokea ukweli ukajulikana. Asubuhi palikopambazuka ni ndani ya maskani ya Taita Ariosi. Alikuwa akifoka na kuwapiga ngumi za tumboni vijana wake ambao walikuwa wameongozwa na kijana Benjamin. Adhabu hiyo inakuja baada ya kushindwa kutekeleza agizo alilokuwa amewapa la kumuua Beyonce. Okay, kwa hiyo mnaweza kujitetea vipi? Maana swala la kushindwa hilo wala sio jukumu langu mimi Taita. Wala sijawahi kabisa kushindwa na hata sipendagi kushindwa. Bosi, tupe nafasi ya mwisho, alisema Benjamin kwa niaba yake na wenzake. Nafasi ipo, ila endapo kama mkishindwa basi korodani zenu nazipasua. Tokeni mbele yangu washenzi ninyi. Nawapa saa 24 pekee, zoezi hilo limeshakwisha. Kwa vyovyote vile lazima uawe, aling'aka Taita Ariosi. Yote hayo ilikuwa ni juhudi za kuhakikisha kwamba ukweli unazikwa. Kwingineko, Tabata, Segerea na viunga vyake, Vingunguti, Kimanga na maeneo mengine ya jirani, gari la matangazo linazunguka huku likitangaza uwepo wa pambano kali la kukata na shoka. Disco Vumbi ni aina ya mapambano ambayo hutokea mara moja moja ndani ya Dar es Salaam. Hata hivyo, miaka ya hivi karibuni aina ya mapigano hayo yalikuwa yamefungiwa kwa kigezo cha waandaaji kutofuata sheria za ngumi. Vile vile uwepo wa mchezo hupelekea uhalifu wa wakazi wa eneo hilo unapofanyika mchezo huo. Lakini sasa umerudi. Ilikuwa ni hali ya kushtua sana, nao wanasegelea, Kimanga, Vingunguti na sehemu nyinginezo wakawa na shauku kubwa ya kutaka kushuhudia balaa hilo, ambapo kwa mujibu wa maelezo wa mtoa taarifa pambano litafanyika saa 11 jioni. Basi wakati yake anaendelea, IGP Mabeo aliwaita askari watano ambao aliwaamini na kuwapa kipaumbele cha kumudu kila aina ya mission aliyokuwa amewapa. Kikao hicho kilikuwa cha siri. Alisema nao mambo mengi sana, lakini mwisho wa yote akahitaji kumshughulikia yule mtu ambaye alikuwa amemchagua wafanye naye kazi. Akaenda mbali zaidi kudai kwamba amekuwa na mashaka naye zaidi ya yote ni baada ya kusikiliza sauti ambayo imerekodiwa inafanana fika na sauti ya mtu yule mvaa maski. Tumfanye nini? Tumuue? Askari mmoja kati ya wale watano akauliza. IGP Mabeo akajibu hapana, ila nataka avuliwe maski. Kwa namna yote ile najua kwamba itakuwa ni kazi nzito, ila nina imani na ninyi, hakikisheni kwamba anapigika na kuvuliwa maski. Kwa hiyo akiwa mbishi, tumieni hata risasi, mpigeni tu sehemu ambayo hatuweza kuleta usumbufu. Bila shaka tumeelewana. Askari wakapiga saluti na kukiri kuelewa, pia wakakubali kuifanya kazi hiyo. Hakuna cha ziada. Kikao hicho kikawa kimefungwa, akabaki mwenyewe IGP Mabeo ndani ya baraza hilo, ambapo alijikuta akitabasamu na kujisemea, natamani awe yeye. Na nitakwenda kuandika historia mpya kwenye nchi. Hakika hatopata bahati ya kuja na kuondoka. Hatopata nafasi ya kudanganya kifo. Atakufa mazima. Kama yeye ni muuaji mwenye tabasamu, basi mimi nakwenda kuwa muuaji aliyemuua muuaji. Alisema Mabeo baada ya kusikia sauti hiyo alikuwa ameletwa na askari wake ambaye naye alikuwa amerushiwa na swaiba wake na Eva siku ya jana walipokuwa wamevamiwa na mtu hatari. Picha, sauti bado zinawachanganya kumjua nani kirusi, ingawaje shauku ya IGP Mabeo alitamani awe ni Moko ili aende kuibuka kidedea kwenye mission yake ya kutuliza jiji na kumpoteza rasmi Moko kwenye huu ulimwengu. Nini kinakwenda kutokea msikilizaji? Sawa, ngoja tuone. Moko anatakiwa kuvuliwa maski, lakini pia Beyonce naye mission yake kuhusu rafiki yake anatakiwa kuuawa. Je, tucheke msikilizaji. Tuko tunaelekea mwishoni kabisa mwa sehemu ya 8, tunaendelea kama ifuatavyo. Baada ya kupata sauti, baada ya kupata picha, huku vitu vyote vikiwa vinakinzana, mpango kazi wa IGP ukawa ni kutaka kuijua sura ya yule mtu anayejificha uso wake. Na ndiyo maana aliamua kuketi kikao cha siri na baadhi ya askari hatari aliowaamini wanaweza kufanikisha zoezi lake la kumkabili na kisha kujua ukweli. Dhumuni kuu, je, ni nani kirusi, Moko au Adriano? Ingawaje IGP alikuwa anatamani awe Moko, akiamini kwamba kama atakuwa yeye basi Ataandika historia ya kwenda kumpoteza mazima baada ya kusumbuka miaka gedegede huku akidanganya kifo na kisha kuibuka tena. Akajiamini na kusema kwamba atakuwa tayari kucheza naye huku mwisho wa mchezo akiwa na matumaini ya kuibuka bingwa. Wakati hayo anaendelea huku Beyonce naye anarudia kuwasiliana na wale jamaa ambao alikuwa amekuwa nao bega kwa bega tangu aanze mchakato wa kufuatilia ukweli kuhusu Mercy. Mara alihitaji watu wa kazi, wanaume shupavu wenye uwezo wa kuweza kukabiliana na shughuli pevu bila kujali ugumu wake. Watu hao wapo, ni wewe tu madam, alijibiwa. Jibu hilo likaweza kumfurahisha sana Beyonce. Akahitaji kuonana nao. Alipokuwa amekata simu upesi akawa ameanza kujiandaa kwa ajili ya mtoko kwenda kuonana nao. Wakati huo moyoni mwake alikuwa anajisemea, naenda kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Akamaliza kwa tabasamu bashasha. Muda mfupi baadaye akawa tayari kwa safari. Maria alichukua gari nyingine ya kutembelea babake. Ni mtu mwenye magari mengi na yeye ni mtoto pekee, hivyo alikuwa huru kuchagua gari lolote litakalo yeye. Wale vijana walipokuwa wamepokea oda hiyo, moja kwa moja wakafanya mawasiliano na moja kati ya kundi hatari ambalo hushughulika na kazi chafu. Hiyo kwa upande wao walikuwa wamechukulia kama fursa ya kuzidi kujiingizia kipato kupitia Beyonce. Kwani tangu wafahamiane wamejizolea pesa na wameshajitengenezea pesa nyingi kuliko kawaida. Safari yao ya kupata pesa ilikuwa ni tangu siku ile waone tangazo lililokuwa linamhusu Mercy na kuamua kuchukua namba zake kisha wakawasiliana naye. Tangu siku hiyo Beyonce amewaamini na anafanya nao kazi bila hofu yoyote ile. Na lile ambalo jamaa alikuwa amelingoja kwa hamu kubwa ilikuwa ni lile la kuvunja kaburi. Achana madili ya nyuma kama kumpeleka kwenye kaburi la Mercy hadi nyumbani kwao alikokuwa akiishi, ambapo mbali na hayo vile vile dili la kuweza kumkutanisha na bingwa IT kijana Dunga. Madili yote hayo alikuwa amepiga pesa ndefu, na sasa ilikuwa ni dili la kumkutanisha na watu aliokuwa anahitaji. Binadamu wenye roho mbaya. Anaitwa Hashkana. Anamiliki vijana hatari kama yeye mwenyewe alivyo hatari. Beyonce tayari alikuwa yuko mbele ya vijana hao na sasa alikuwa anaambiwa jina la mtu aliyekuwa anamhitaji, maarufu kwa jina la Hansikana. Kuna mtu nataka akapambane naye. Je, mna uhakika kwamba atakuwa ni mtu sahihi? Aliuliza Beyonce. Pengine atashindwa tu kupambana na mtoa roho, lakini kwa watu wa kawaida tu, kawaida anapiga tu mara moja bila kuchelewesha. Alijibu mmoja akiwa anaanza kwa kuangua kicheko. Muda huo huo mtu wa pili akamedakia. Nadhani tangu tuanze kufanya kazi hatujai kabisa kuangusha mrembo, eh? Ulihitaji kuona kaburi la Mercy kwa kupeleka, ukahitaji pia tukupeleke nyumbani alikokuwa akiishi, ukapelekwa. Haitoshi, ulihitaji mkali wa mitandao moja kwa moja tukakukutanisha na mtaalamu mwenyewe. Nadhani umejionea sasa, iweje kwenye hili tena usituamini? Amini kwamba hatupo tayari kukupa michongo bandia. Hansikana ni mtu sahihi kwako. Okay, nitampataje? Alifunga mazungumzo yale kwa kuuliza swali hilo. Ni simple tu, ila utaratibu ni ule ule, alijibu mmoja. Upesi Beyonce akaagiza apewe burungutu la pesa. Mlinzi mmoja akatekeleza jambo hilo. Wakaridhia, wakazama ndani ya gari na safari ya kuelekea kwa jamaa yule anayetambulika kwa jina la Hansikana ikawa imeanza. Wakiwa njiani wakampigia simu. Mmoja akasema naye kwa kuanza kumuita kama alivyokuwa anapendwa kuitwa, Chifu Hansikanana. Nazungumza nani hapo? Akaulizwa kwa jazba, jamaa akajitambulisha. Una shida gani? Akaulizwa tena. Kuna msichana mmoja mrembo mzuri kama Malkia Elizabeth anataka kuonana na wewe, ana mazungumzo ya kina juu yako. Mazungumzo gani? Na yuko wapi? Niko naye hapa. Mpe simu niongee naye. Ndio mrembo, anasikia kwamba unataka kuonana na mimi. Una shida gani? Kuna pesa nyingi zipo kwa ajili yako. Malizia na kusikiliza. Ni ngumu kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Ningeomba tuonane ili tuweze kuzungumza kwa undani zaidi, alijibu Beyonce. Hata hivyo swala hilo Hansikana hakulipa kipaumbele papo kwa papo. Badala yake alikaa kimya kidogo kisha akamjibu jibu la kukubali kuonana naye uso kwa uso. Tabata Kimanga sasa, umati mkubwa wa watu ulikuwa umeshafurika katika kiwanja kile ambacho kitatumika kwa ajili ya pambano. Hakukuwa na pambano hata moja la utangulizi zaidi, swala ambalo lilikuwa likisubiriwa ni matajiri wale wawili tu kutamka kiasi cha pesa ambacho kitakuwa kinapiganiwa mara hapo. Pedro na Taita Arios ndio matajiri ambao walikuwa wanasubiriwa. Kelele hapa na pale zikawa zimeshika hatamu, wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee, mabinti kwa wavulana na hata watoto nao pia walikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wamejazana mahali hapo. Ulinzi mkubwa ulizunguka huku na kule kuhakikisha kwamba hakuna raia yoyote yule atakayekuwa amevuka utepe na kuingia ndani ya ulingo ule wa kamba. Waliobeba jukumu hilo la ulinzi walikuwa ni askari shirikishi maarufu kama sungusungu. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana, hatimaye Toyota Mark II inawasili mara hapo. Mlango unafunguliwa, gari linateremka Pedro akiwa amevaa suti nyeusi viatu vyeusi, huku usoni akiwa ametupia miwani mieusi, mkononi mwake akiwa ameshika briefcase nyeupe. Pedro, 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 alishangilia kwa nguvu zote, huku umati wa watu aliokuwa akikatisha ulikuwa ukitawanyika kupisha apite. Nyuma alikuwa na walinzi wa kike ambao walionekanika kuwa shupavu. Akawekewa kiti akawa ameketi na kukunja nne. Dakika 5 baadaye msafara wa magari aina ya V8 unafika pia pande hizo. Mara hii aliyeshuka ndani ya gari alikuwa ni Taita Arios, Big Boss alivyokuwa anapenda kujiita mwenyewe. Hivyo hivyo walimshangilia sana na kumuimba. Hakuja kinyonga, alijizatiti kwa kumfunika Pedro nje ya uwanja. Amplifier zikawashwa na akapewa maiki kwa ajili ya kuelezea umma waliokuwa wamehudhuria disco vumbi la leo. Mtu wa kwanza kupewa alikuwa ni Pedro, naye akawa na mengi ya kusema, akianza na salamu kwa watu hao. Baada ya salamu moja kwa moja akajinasibu namna jinsi alivyokuwa ameweka rekodi siku kadhaa nyuma kwa bondia wake mpigaji Jordan Michael kutoka nchini Uturuki, na sasa akasisitiza anakwenda kuweka rekodi nyingine ya kumtwanga mpiganaji wa Taita Arios. Dhumuni la kufanya hivyo ni kuhitaji heshima tu kwa watu aina ya Arios wanaotafuta kujenga jina kwa njia fupi, hususan kupitia yeye. Nipo hapo kuendelea kudhihirisha baba wangu, kaeni mkao wa kula ili mpate hiki chakula cha burudani. Alihitimisha kwa tabasamu muru wa Pedro. Hitimisho hilo likawa limesindikizwa na makofi ya pongezi kutoka kwa mashabiki zake. Ilipofika zamu ya Taita Arios kutia neno, yeye upande wake hakusema chochote kugusia pambano hilo zaidi, alikuwa amekwenda moja kwa moja kwenye lengo, ambapo kwa sauti kubwa alitamka dau nono ambalo alikuwa ameliweka, na Pedro akataja mara mbili yake. Ni shangwe, ndelemo na vifijo ndio vilikuwa vimeshika hatamu kwenye mchuano huu wa kutaja pesa. Ingiza wanaume wapambane. Mwisho wa yote Taita Arios alikubali kiasi kilichowekwa. Haikuwa na budi kuhitaji wapiganaji waingie ulingoni kupambana. Ni pambano lisilokuwa na mwamuzi, yani referee. Atakayechoka zaidi mithili ya jogoo lililokuwa limepigwa na utitili, hilo ndilo litakuwa ni anguko lake. MC wa pambano aliwaita wapiganaji, akaanza kumtaka mpiganaji wa Taita Arios aingie ulingoni, naye kwa mbwembwe na utashi aliingia ulingoni akiwa kifua wazi. Mwili wake uliokuwa umejengeka mazoezi ukawa ni kivutio zaidi kwa watazamaji, na punde si punde mpiganaji wa Pedro na aliitwa, basi naye hakuwa haba, na ndio shangwe zilipokuwa zinazidi kushika hatamu. Wakati huo upande wa pili nchini Zimbabwe, meneja mpiganaji Jordan Michael bondia yule aliyekuwa amepoteza pambano lake nchini Tanzania, leo akiwa yuko sambamba na Zahara ni Mercy, walikuwa wanawasili nchini Zimbabwe. Ujio wao ni kuja kufanya mpango wa kumpata mpiganaji shujaa mashuhuri anayevuma ndani ya gereza la Chikurubi nchini humo. Dhumuni la meneja huyo ilikuwa ni kutaka kurudi tena nchini Tanzania kwa pambano jingine dhidi ya bondia yule yule aliyekuwa ameshinda pambano la mwanzo. Mpiganaji aliyekuwa amemlenga ni kijana Boni. Mtu yule aliyekuwa ametumwa mission ya kwenda kumtorosha Moko gerezani wakawa wamepishana. Pindi anaingia Chikurubi, mwamba alikuwa anatoka kwa hisani ya moja kati ya vigogo wa serikali ya nchini humo. Hata hivyo, Boni licha ya kufanikiwa kuingia Chikurubi, kutoka kwake ikawa ni shughuli pevu. Ila leo meneja mwenye ushawishi mkubwa wa maneno na wa kifedha alikuwa anawasili nchini humo kwa ajili yake. Wakati huo upande wa pili nchini Tanzania, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, karandinga la polisi yenye askari watano lilisimama ghafla sana mahala penye utulivu wa aina yake. Hakukuwa na mtu yoyote yule aliyekuwa anaonekana kuzurura katika eneo hilo. Amri ikatolewa, wote wakateremka kwenye karandinga hilo. Ghafla Moko aliweka mtu kati, bunduki zikawa zimekokiwa, akawa amenyoshewa yeye na kuambiwa kwamba avue maski aliyokuwa amevaa. Alicheka kidogo na kudai kwamba wache utani, badala yake wazame moja kwa moja kwenye lengo ambalo lilikuwa limewaleta mahali hapo. Hakuna mzaa hapa na wala hakuna lengo jingine zaidi ya hili. Tumechoka kukuona kwenye hiari. Vua kinyago chako tukutambue. Kiongozi wa msafara huu alifoka. Hata hivyo bado Moko hakuwa kwenye hali ya wasiwasi wowote ule. Na hapo ndipo alipokuwa amepigwa risasi ya mguuni, akashuka chini kwa yowe la maumivu huku damu ikiwa inabubujika kwa wingi. Na ndipo hapo alipoamini ya kwamba kweli askari hao wamedhamiria kweli kweli. Sawa. Nini kinakwenda kutokea? Misheni ya kumjua Kirusi inaanzia hapo. Na jambo ambalo Moko hakutaka lije kutokea kuingia kwake kazi hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuwajua wabaya wanaokuwa wanawinda roho ya Beyonce ili amalize kisha atimkie zake kusikojulikana baada ya kazi iliyomtoa Chikurubi ambayo ilikuwa ni kumlinda binti London.
Zaidi hakutaka ajulikane mbele ya serikali ya Tanzania, na ndio maana aliamua kuuficha uso wake. Lakini leo ameakanyaga. Itakuwaje? Tukutane katika sehemu inayofuata msikilizaji, ili kujua ukweli wa mambo yenyewe. Wakati Beyonce naye ana misheni yake maalum kuhusu Mercy, tutajua tu katika sehemu ya 9. Hii ilikuwa ni sehemu ya 8. Ndani ya S-Mix hapo 9 na 10 zinapatikana sasa hivi. Huna haja ya kusubiri. Kwa bei ya rejareja utalipia kuanzia sehemu ya 9 na ya 10 na ukawa umemaliza msimu wa kwanza wa simulizi yetu. Toka na msimu wa pili wa INSPECTOR MOCKO, mlinzi kutoka jela. Tukutane katika sehemu inayofuata.